Tu ya leo bwana. Ona tu. Ona tu maji nachemuka bwana. Hey. Ona tu chumvi, ona tu chumvi bwana. Umeona? Sasa tunataka kupika leo muserere. Muserere wa nyama ambaye mimi niliwahi kufundishwa na wazungu tekniki kali ya kutengeneza muserere wa nyama ambaye ukikula unamwaya mate na kuimba haleluya. Sasa unaona bwana, ona tu. Kami kwako ngumu tena bwana. Kami kwako tu ngumu tena bwana. Very good. Sasa ona, si ndio hii na nini muserere. Muserere classic bwana. Naweka muserere yako pole pole. Umeona? Yes. Nataka tu uone pole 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 pole. Ona sasa hapo. Ona bwana. Ona nyama ya ngiri, ona nyama ya ngiri warthog. Sasa chukua nyama yako ya ngiri hii ya warthog. Wapi kisu? Wapi kisu nani? Wapi kisu? Sasa tu balance hii huko ndani sasa. Kaa tu utaona tu. Ngoja nataka kupikia kitu. Chukua nyama yako nani ya ngiri. Chukua nyama yako ya ngiri ya warthog kasongo. Pia hapo nani? Weka pale bwana. Sasa chinje chinje bwana. Chinja hii nyama bwana. Kidogo kidogo tunataka kuonyesha siri eh. Hamujuangi kupika, nilikuja kugundua. Mchele wa nyama hakuna mtu ananishinda hii duniani. Mimi mwenyewe ndio ninajulikana. Ninajulikana kwa sababu ile research ninafanya na ile elimu niko nayo ya hali ya juu. Ya hali ya juu ya mulo. Wachana nayo. Naona hii ni yangu hii. Nisidunye sana. Inakaa tu kama ni mchezo, lakini ngoja tu uone ile kitu nataka kuunda hapo. Maana sasa ndio hiyo. Sasa unaona nani? Ukiendelea yako unachukua hii kitunguu, unaona? Unatoa ile ngozi ya juu. Ndio baki na ile sasa yenyewe. Ile yenyewe nani ile sasa. Ile sasa italeta ladha, unatoa hii nini ya juu hii makanda. Huko tupa kando bwana. Unaona tu. Toka tu nani? Ukikosa kukula hivi leo, haki ya Mungu lazima utaota mbaya. Utaota mbaya sana, utapata ndoto kwa mpigo mkali mbaya. Basi, naona. Kia tu. Sasa kwa nyanya hapa sasa na nini? Nataka unifuate tu. Fuata tu upishi wangu bwana. Mimi yangu haita kutupanisha. Wewe hata sio mzuri kumbe bwana. Kuja hapa. Nani? Very good. Hapa ni slice tu. Ni slice tu. Alafu nakoroga nyanya. No kitunguu. Nyama hapa tunataka tu iungue tu kidogo alafu tutoe. Ipate tu ka taste kidogo tu. Tulia hapo na nini nitatumia wewe. Nyanya hapo basi.
Very fast. Ona tu, ona tu, ona tu. Abigail? Ama wacha tu mama. Nataka tu ni fresh air, fresh air. Sawa, fresh air ndio nilikuwa nataka. Bas. Nataka kupikia Abigail kitu kali. Mpaka yeye mwenyewe imbe haleluya. Amwae mate kumwaya nani? Naona tu. Ndio. Bas. Sasa unafunika kabisa. Ona nani? Ona tu vitu tu. Vitu tu ndio mulo sasa ikue kabisa. Ona tu vitu nakupatia siri. Hizi ni madawa bana, tena ni matesta. Zinaongeza ladha nani? Hizi sasa nani? Ona bwana. Hey. Mtumiange hoho bwana. Unajua kazi ya hoho ina reduce cholesterol kwa mwili, si ni kweli? Kuna vitu zinaitwa phytochemicals zinasaidia kuchapa magonjwa, tena iko na fiber. Inanyonya mafuta, inazuia unyonyaji wa mafuta ama inanyonya mafuta tuseme tu. Usipate uzito wa mwili sana. Yaani tunasema fiber bwana. Naona sasa? Hii hatujakata poa, hii turudie. Nitakana ichinjwe alafu bas. Sasa tunaosha nini yetu? Sasa naona sasa, ona nani? Ona sasa, sikia tu. Sikia tu mlio. Wa mulo. Mlio tu. Kaiwache hapo sasa. Kana hii sasa funika tu kidogo. Bas. Sasa ona vitu nani? Ona tu. Ngoja nikuonyeshe vile nafanyango. Sasa tutafute bakuri. Bakuri fulani. Si ndio hii? Weka maji, weka maji. Bas, kiasi tu. Takuonyesha na kuwafunza namna ya kutengeneza mulo tamu na tena si pesa mingi. Mulo pesa kidogo lakini tamu kushinda chakula recipe ya Weston Hotel. Tamu kushinda recipe ya Carnival. Tamu kushinda recipe ya Ole Sereni. Tamu kushinda recipe ya Hotel Boulevard. Tamu kushinda recipe ya Tamarind Hotel. Ni nini nani? Tamu kushinda recipe za Richard Branson's. Mali mzuri huko Masai Mara. Yaani nawatengenezea vitu number 1 legit. Vitu legit nani? Ona bwana. Wacha nilete hapo karibu.
Sasa tumeona tumemix eh? Kwa ile maji sasa ile umeweka si ile matawa marogirogi uchawi yetu sasa ya mulo. Sasa unaona pepeta tu zijimix. Unaona sasa imetoka thick. Unaona si ndio? Sasa weka kando. Hii weka kando nani? Weka kando. Sasa tuanze kuangalia huku sasa bwana. Ona tu, ona tu. Ona hiyo kala bwana. Muona sasa? Hii ndio tulikuwa tunataka sasa nani? Bas. Mambo bula eh. Meona sasa, meona? Mmeona? Muona sio mchezo, si ndio? Sasa tufunike namna hiyo. Sasa wakati zinaiva nani, tutengeneze kitu hapa maridadi. Wacha nilete sahani bwana. Tengeneze kitu ya kukula hii mali. Hapa weka hapa sasa. Tengeneze kitu safi kabisa. Kitu maridadi. Kwani hii tena bwana? Naona sasa, Naona sasa namna ya kukata avocado tena. Niligundua technique tena, unaona eh? Bas. Niligundua bwana. Naona tu. Ona tu, acha nilete karibu na nini, naona tu. Leta hivyo tu, simple as that. Mimi hata mtu aienda shule ya chakula. Mimi nitawafunza hapa hapa tu. Mtakuwa mnaona tu kwa macho bure tena mlipi kitu. Ni kwa sababu nafanya nini? Nawapenda. Wacha niwaandalie hapa avocado mulie. Ngoja tu saa hii saa hii. Nionyeshe namna ya kuslice avocado. Ukitengeneza, ukionyesha hata mzungu namna hii, mzungu bwana anakupatia tip. Tips ile utatoa kwa mzungu atakupatia. Utaimba haleluya. Kwa sababu ya nini? Una watch vipindi vya Ugaliman ambavyo unafunzwa namna ya kupika chakula za watu kulia haleluya na kumwaya mate dramu mzima. Wewe huwezi kunisumbua sana, toka tu. Bas. Leo mtaki bwana. Wacha nikuje nitengenezee hapo. Yumumwae mate kwa mwa. Imefunjika. Tunaweza kula. Hata bwana unafanya tu na hii bwana. Naona tuone tu bwana. Ona tu bwana, ona tu, ona tu nani. Ona tu vile natoka tu. Panga tu pale tu, ona tu ingine tena bwana. Ona tu inatoka tu bila bugdha bwana. Hapo bwana. Tena tena tunakata tena ingi. Kata ingine tu halfway. Ona tu ndani ya avocado bwana, ona avocado nani bwana. Ona tu umeona eh? Very good. Toa tu kitu ya ndani tu. Ingine tupa tu. Zako tu nyama zako bwana. Ona bwana, ona nani?
Sako tu nyama tu. Maone sasa basi imeanza kuleta ile taste. Sasa bado hapa kiendelea tu nani. Kata tu, kata tu tena katikati tu. Avocado ukitaka tu vizuri kupeel, hii ndio siri tu nimekuambia leo. Siri kabambe ambayo utapata kwa shule yoyote ya nutrition ama catering. Only kwa Ugaliman's place eh? Only kwa Ugaliman tu. Naone tu. Naone tu vitu vitu tu mulo bwana. Ona tu, ona tu, ona tu. Ona tu vile zinabambuka tu bila bugdha. Ona tu nani. Naona tu naleta tu kuleta bwana. Ona tu. Ona tu nani bwana. Ona bwana. Ona bwana. Haraka haraka bwana. Abigail, takula avocado. Shika. Kujia.
Eh? Ati? Na nitakula ingine.
Au nimeanguka.
Chumvi, chumvi. Austin.
Chukua ya Austin ndio hii. Abigail?
Yeah?
Ona tu ndio hizi sasa nimeunda. Patia Austin hii.
Austin, na hii hapo ingine.
Sasa ponda hii nani? Sasa masaa ndio hii. Sasa kima kima. Naona hii kima kima kae kama uji uji. Nitakupatia siri ya kupika leo. Kima kima kabisa. Siri mserere ukipika hivi hata wazungu akikuja hivi ukiwa host kwako kwa nyumba wanakuachia mamilioni ya tips ya pesa. Jua kujua tu kupika, kujua kupika ni kitu muhimu sana. Taishi raha mzuri, taishi maisha matamu. Na kima kima, unaona sasa? Na kima kima. Kima kima pale. Naweza funika tena kidogo tu. Pale nyuma iko sawa. Sasa tulete sahani ya kachumbari. Mnakumbuka hii? Mnaikumbuka eh? Nataka muone kazi yake saa hii. Nataka uone kazi yake saa hii. Kwa hii upishi. Wapi yeye nani? Abigail. Ile ya kushika. Okay. Nimeipata bwana. Nilikuwa natafuta hii nisiungue. Nataka muone sasa. Angalia sasa siri. Sawa sawa sawa. Angalieni sasa siri tare ile nyama unamwaya hapo eh? Umeona?
Nyama.
Na mwaya pale namna hiyo. Kisha mwaya changanya sasa ndugu yangu eh? Changanya kabisa. Changanya hii kitu nani? Changanya nyonyanyo. Nyonya nyonya. Umeona? Mwaya ile urogi ile uchawi, unakumbuka ile tuliunda? Bas. Mwaya pale.
Changanya tena nani? Changanya. Sasa uone. Umeona eh? Mwaya hapa juu. Ukiambiwa upishi toka uendee, unaona kama ni mchezo. Ile avocado yetu weka hapo. Zima moto, weka hii hapo. Sasa ona nani, kasi ndio hii. Kasi sasa, changanya sasa hii mulo kabisa. Sasa kazi ni hii sasa, unaona? Kazi ni kuchanga. Kiendeleanga kuiva. Hii ndio kazi sasa, unaona? Na sasa mserere pale, ukipakulia tu mzungu. Mzungu anaimba haleluya. Mzungu anaimba haleluya. Ile tip mzungu atakuachia nani? Hata wewe mwenyewe utaimba haleluya. Ni kwa sababu ya nini? Unapenda program za Ugaliman na amekufunza namna ya kutengeneza. Namna ya kutengeneza lishe tamu. Ya kumwaisha watu mate, kudondosha watu mate kweli kweli, dramu mzima watu wanamwaya wakati unapika, na wakila chakula yako wanapata kutabasamu kwenye mioyo yao. Naona sasa tu basi. Sasa ikiwa hapo mucerere wako uko sawa. Unaona hiyo? Hiyo ni mucerere. Sasa wachana nayo. Sasa kuja tutengeneze kitu sasa hapa. Kitu tena ya ku Wacha tutengeneze hii usafi hapa kidogo tu. Uone tu. Hapa sasa ndio game changer. Ona tu mucerere. Ona kamnyweso. Imengoja tu jamii. Sasa hapa masaa ya kachumbari sasa. Masaa ni ya kachumbari sasa nani? Ngoja nikutengenezee hapa sasa kachumbari mpaka uimbe haleluya. Saa hii. Zingine unakula. Hakuna mtu atakuua. Vitu ni yako. Na feel na nyumba ni yako, na feel tu free. Bas. Ona tu, ona tu nani. Very good.
Puta kitunguu sasa. Eka bwana. Kata bwana. Toa ile ngozi ya juu. Yes. Alafu chumvi kidogo. Yes. Sasa ni kumanga. Safi safi. Austin? Austin? Oh. Hope ameamuka? Yeah? Tunataka kumanga sasa. Yes. Nifanye nini wala nitende nini kweli? Ona, ona bwana. Ona tu. Ona bwana, ona tu.
Daddy.
Austin, Nani?
Niwekee nyama. Nini?
Okay.
Niwekee nyama.
Utaki nyama?
Na hoho. Niwekee tu mchele. Mchele na kachumbari na ile. Inaitwaje?
Mko wangapi hapo?
Sisi.
Wanne.
Ati wanne, watatu.
One, two,
Mama ameenda.
Sawa. Kila mtu atakuja. Sasa wacha tuende kwa TikTok.